Kufuatia kudorora kwa usalama eneo la Samburu, mkutano wa pamoja uliowaleta machifu na baadhi ya viongozi wa kanisa umejadili mbinu za kuzuia ongezeko la utovu wa usalama na kuhakikisha wakazi wanaishi kwa amani. Aidha, mkutano huo umejadili kwa kina jinsi ya kusuluhisha migogoro ya ardhi ambayo imelaumiwa pakubwa kwa uhasama baina ya jamii.
Hii tunazindua mradi muhimu, mradi wa kupatia vijana wetu fursa. Fursa ya kwanza ni kuweka pesa mfukoni. That is a critical element of the project we are flagging off.
Meet their ACCs, led chiefs and assistant chiefs in those meetings, and we decided that we are going to cascade this down to locational level and individual divisional levels. Yesterday, we confirmed that Olmoran had their meeting. Today, the ACC Churo led his people into another meeting, and we've done ours in Suguta Ward. The theme is peace and security of our people. So today, as Loroki Division, we decided that our elders were going to have a sit down and then look for elders in the neighboring location, that is the neighboring division, that is Churo and Olmoran, so that they talk as elders before we involve the government.
Na sasa sisi tunafuatilia tu hiyo njia sasa kukuja katika communities kuleta tu ule ujumbe umetoka huko kuwa amani ni jukumu letu sisi wote, na kila mtu ako na ile jukumu, viongozi, wazee, viongozi wa kanisa, vijana, akina mama, sisi wote tuna jukumu la kutafuta amani katika hii kaunti.